Hello guys, praise God, praise God again. Hello sir, hello madam. Nafurahia sana kuongea na wewe mtazamaji wangu. Majina yangu ni Evangelist Junior, niko hapa maeneo ya Mombasa. Ukifika Mombasa town, unapanda gari ya kukuja Mikindani. Ukishafika Mikindani, unashika route ya Aldina Road. Aldina Road unakuja nayo mpaka hapo darajani, kuna opposite cafe ya The Hague. The Hague Cafe iko hapo, hoteli kubwa sana ya jamaa anaitwa The Hague. Opposite yake kuna kanisa hapo ambayo ni EIS Fire. Tunaombea hapo watu, tunaomba hapo, tunaabudu hapo, Mungu wetu anatusikiza. Nakukaribisha sana. Na masaa haya naomba muda wako mchache ninapokuja kwa ajili ya kukuletea neno hili ambalo Mungu amenipa kwa ajili ya maisha yako. Naomba tuamini na wewe, tuombe na wewe wakati tunarekebisha neno hili, kisha nikuletee. Tuombe. Bwana Yesu, Mungu muumba mbingu na nchi, wakati naongea na huyu my sister, wakati naongea na huyu my brother, naomba Bwana kibali chako, naomba neema yako ikaniongoze kwa ajili ya kumhubiria tu na kumfundisha mambo ambayo umenipa. Yesu Kristo, najua ni mambo ambayo yanaenda kumsaidia kuanzia leo na hata kuendelea. Ametatizika kwa muda mrefu, lakini naomba neema na kibali ikatuongoze mimi na yeye tunapoonana hapa, aweze kubarikiwa na kutakasika na kukombolewa. Kwako Yesu naomba na kuamini. Amen. My sister, my brother, kuna mambo ambayo nataka tuongee na wewe kwamba naomba Mungu akurehemu sana. Naomba Mungu akurehemu sana, na Mungu arehemu boma lenu, na Mungu arehemu maisha yako. Kwa sababu nowadays watu wamesoma zaidi. Ikiwa ni elimu ya kutosha watu tunayo, ikiwa ni akili tunayo, lakini tumefika mahali shetani ni kama anatushinda akili. Tumefika mahali maisha ambayo tunaishi ni kama sasa imeanza kutushinda akili. Wengine wamekosa kujielewa, na ndio unaona watu wakitembea barabarani, wengine hujiongelesha tu peke yao. Mtu ako peke yake barabarani, lakini anajiongelesha. Maandiko yananiambia kwamba katika kitabu cha Zaburi, tusome katika kitabu cha Zaburi 56. Kitabu cha Zaburi 56 kinasema hivi: Mungu unirehemu, maana yuko atakaye kunimeza mchana kutwa, ananionea akileta vita. Jina la Bwana litukuzwe. Katika maisha ya mwanadamu ama katika maisha yako, kunao watu ambao wamekuletea midomo mingi. Kunao watu ambao wanakuletea vita katika maisha yako. Kunao watu ambao wamekuchukia usiku na mchana. Kunao watu ambao wanakuonyesha vidole ama anakuonyesha kidole chake kwa ajili ya kumake sure kwamba maisha yako yameshuka chini, maisha yako imeenda chini. Maandiko inaniambia kwamba Mungu na akurehemu. Huyu ni Mfalme Daudi anaomba. Mfalme Daudi anaomba akisema, Bwana ni rehemu, Bwana ni rehemu, maana tuko na watu ambao wanataka kunimeza, tuko na watu ambao wanataka kunimaliza. Mtu kukumeza ama kukumaliza ni kumake sure kwamba ako tayari kwa ajili ya kukuua, ako tayari kwa ajili ya kuua familia yako, ako tayari kwa ajili ya kuua watoto wako. Ndio mtu kukumeza ama kukumaliza ama kukuangamiza. So niko hapa kwa ajili ya kukuerefusha akili, ukae ukijua kwamba kwa kazi yako ambayo unafanya, kwa kutembea kwako na kukaa kwako, tuko na watu ambao wako tayari ku make sure kwamba mambo ya kwako yamefika mwisho. Wako tayari ku make sure kwamba nyumba yako imerudi nyuma. Umekuwa mtu na pesa zako, umekuwa mtu na mambo yako mazuri. Lakini nowadays ukiangalia mambo ya kwako, my brother, my sister, mambo yako yameanza kurudi nyuma. Mambo yako yameanza kuenda namna hii, hayako straight. Kwa nini? Kuna watu ambao Mungu anafaa akurehemu kabisa na wao. Mungu anafaa akutoe kabisa na wao. Akikuacha na hawa watu, wataangamiza nyumba yako.
Akikuacha na hawa watu watakuua, my brother, my sister. Akikuacha na hawa watu itafika mahali utalia. Afya ambayo ulikuwa nayo, umekuwa mnono, itafika mahali uanze kukonda mwili, itafika mahali uanze kuteseka. Mimi niko hapa Mombasa kwa ajili ya kukushika we mkono na kukufundisha kwamba sasa tumechoka, na wakati mimi nimechoka na hawa maadui wako, na pia na wewe na kuomba uchoke na maadui wako, ili uje na tushikane mikono pamoja kwa mtandao huu ama kwa ibada yetu ya EIS service hapa. Tuombe Mungu hawa maadui tuwaangushe chini, hawa mashetani tuwaangushe chini, hawa mafarisayo tuwafukuze katika maisha yetu. Tuko na watu ambao wameinuka kama mafarisayo kwa ajili ya kumake sure kwamba kazi ambayo umeajiriwa ukatishwe kazi itoke kwa mikono yako. Na hata hivyo ninapoangalia kuna wengine hapa kazi tayari already shakatika. Kuna mtu ambaye ameinuka kwa maisha yako ku make sure kwamba nyumba yako imevunjika, ndoa yako imekatika. Na kwa ulimwengu wa kiroho, kwa unabii wangu, napokuangalia hivi my sister, naona ndoa yako ishakatika kitambo. Ndoa yako ilishakatika, watoto wako wanauliwa, watoto wako wanateswa, maisha yako inauliwa, wamekunyang'anya bwana, wamekunyang'anya cha kwako. Niko hapa kama Junior kukutabiria na kukunenea unabii kwamba Mungu akurehemu mwaka huu, Mungu akurehemu siku hizi sasa, Mungu akurehemu mwezi huu, akushike mkono, akuondolee wachawi, akuondolee watakao kumeza katika maisha yako, akuondolee watakao kusumbua maisha yako. Niko hapa kwa ajili ya kuomba maombi haya, kukushika mkono jinsi Mfalme Daudi anasema, Mungu unirehemu, maana yuko atakaye kunimeza. Kuna mtu anataka kumeza biashara yako, kuna mtu anataka kumeza mume wako, kuna mtu anataka kumeza mke wako, kuna mtu yuko tayari kumeza pesa za kwako. Wakati na kuangalia katika ulimwengu wa kiroho, my sister, my brother, kuna mtu anataka kumeza nyota yako, na hata already wakati naendelea kuongea, kuna nyota ambayo ulikuwa nayo ilimezwa tayari. Haijalishi uko Nairobi, haijalishi uko Mombasa pwani, haijalishi uko maeneo ya kwenu, haijalishi uko kwa kaunti ya kwenu, naomba unipigie simu my sister, my brother. Katika ulimwengu wa kiroho ninapoendelea kuongea kiunabii, kuna mambo ninapewa ya kwako, kuna mambo ninapewa ya nyumba yako, kuna mambo ninapewa ya familia yenu, kwamba kuna mtu amepanua mdomo wake anataka kumeza mali yako. Wewe ni mtu ulikuwa umezaliwa kukuwa na mali, wewe ni mtu ulikuwa umezaliwa kukuwa na watoto, wewe ni mtu ulikuwa umezaliwa kuoleka, wewe ni mtu ulikuwa umezaliwa uoe mke ukae naye utulie, wewe ni mtu ulikuwa umezaliwa uwe na nyota zako za magari, nyota zako za maploti, lakini kuna watu wameshikana wawili watatu. Kuna mtu ameinuka anataka kumeza maisha yako, kuna mtu ameinuka anataka kukumaliza, my sister, my brother. Ni vizuri usikize maandiko haya, ni vizuri usikize mtumishi wa Bwana anapoongea. Mimi ni mtumishi wa Bwana, niko hapa Mombasa, nahudumia watu wa Mungu, nahudumia wa Kenya, nahudumia wa Tanzania na wa Uganda. Naomba unisikize my brother, naomba unisikize my sister, kwamba neno la unabii linakuja kwako, kwamba Mfalme Daudi anasema, Mungu unirehemu, unirehemu, maana yuko atakaye kunimeza mchana kutwa. Ananionea akileta vita. Kuna watu wanaleta vita kwa ndoa yako, kuna watu wanaleta vita kwa kazi yako, kuna watu wanaleta vita kwa kampuni ambayo umeajiriwa, kuna watu wanaleta vita huko Qatar, kuna watu wanaleta vita hapo Lebanon, kuna watu wanaleta vita hapo umeajiriwa kazi, hapo unakaa, hiyo nyumba unakaa, kuna midomo inatoka kwenu inakukujia, kuna midomo inatoka kwa familia yenu inakukujia. Hata kama unaishi kwa ploti gani, hata kama unaishi kwa tauni gani, elewa kuna laana za midomo. Kuna laana, mtu akinena kitu kinakukujia, mtu akinena kitu kinakufikia. Ninatabiri hapa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai kwamba Mungu wangu akurehemu, Mungu wangu akupiganie wanaopigana na wewe vita. Niko hapa kwa ajili ya kukwambia my brother, my sister, kwamba hawatakuweza hata kama wako na wachawi 100, hata kama wako na waganga 100. Nami nimetumwa kama nabii, walipoamuka wakakuvuruga, nami pia nimeamuka kuwavuruga. Walipoamuka kukuroga, nami pia nimeamuka kukuroga. Na kitabu cha Saburi 56, Biblia inasema kwamba e Bwana nirehemu. Naomba Mungu akurehemu na hawa watu, naomba Mungu Akurehemu na nyumba zao. Naomba Mungu akurehemu kwa mipango yako. Naomba Mungu akurehemu, uachane na wao kabisa, na utaona mwangaza wa Bwana na utaona kuinuliwa kwa Bwana, na kuombea Mungu akutetea, kushike mkono. Raundi hii niko hapa kwa ajili ya kumake sure maisha yako yako sawa. Niko hapa ku make sure kwamba kazi umeajiriwa. Niko hapa ku make sure kwamba ndoa umeoleka. Niko hapa ku make sure kwamba ya kwako yako sawa. Niko hapa ku make sure kwamba Mungu amekutetea, Mungu amekubariki. Niko hapa ku make sure kwamba Mungu wangu amekushika mkono. Mungu wangu wa AIS Fire hapa Mikindani, Darajani, opposite the Hague Cafe. Niko hapa kwa ajili ya kukwambia Mungu akushike mkono. Mungu akusaidie. Mungu akuonekanie. Mungu akupiganie vita vyako. Vita vyako Mungu akupiganie. Naona uko na vita. Vita vimeinuka mpaka unashtakiwa. Nataka upelekwe kotini. Nataka uende uhukumiwe. Nataka uende ushtakiwe. Mungu akurehemu na mikono ya mapolisi, na mikono ya jaji, na mikono ya OCS. Mungu akurehemu. Mungu akurehemu. Hapo ulipo, uko gerezani, uko kwa vita, uko kwa laana fulani, uko kwa vifungo fulani, uko kwa uchawi fulani. Bwana Yesu akurehemu. Mungu wangu akurehemu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. My sister nisikize, Mungu akurehemu. My brother nisikize, Mungu akurehemu. Niko hapa kama brother yako, niko hapa kama ndugu yako, niko hapa kama mtoto wako baba, niko hapa kama mtoto wako mama yangu, unanisikiza. Mungu wangu akurehemu. Niko hapa Mombasa na kutabiria tena. Mungu wangu akurehemu. Mungu akurehemu. Hawatakuweza, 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 hawatakuweza. Na ninapinga hao katika jina la Yesu, wasikuweze, wasikuweze. Amini niombe na wewe, amini niombe na wewe, amini niombe na wewe. Bwana Yesu, nimezungumza na huyu my brother, my sister, amesikia haya maandiko mafupi ya mtandaoni, na ninamtia nguvu nikisema hawatamweza wachawi, licha wamemrushia magonjwa, licha wamemrushia mateso na mahangaiko, matatizo ya kinyumbani, matatizo ya kifamilia, matatizo ya kindoa, matatizo ya kikazi. Bwana Yesu, msimama na yeye, umsaidie, umsaidie, umshike mkono, umrehemu Bwana. Bwana, ninamwombea kama nabii wako, namwombea kama mtumishi wako, nikiwa hapa Mombasa Mikindani. Mikindani, namwombea nikisema, Mungu simama na yeye, simama na nyumba yake, simama na ndoa yake, simama na familia yake, simama na watoto wake, simama na uzao wa tumbo lake huyu, simama na uzao wa tumbo lake huyu, simama na uzao wa tumbo lake huyu. Namwombea katika jina la Yesu Kristo. Naomba.